Kuna ndege wengi wanaoruka na wanaotambaa, lakini siku ya leo tunakwenda kukufahamisha au kukujuza kuhusu ndege mbuni. Je, unamfahamu ndege mbuni yukoje? Jina langu ni Joshua Michael, karibu katika Nijuze ya UoI TV. Ndege mbuni ni moja ya ndege ambao wanakuwa na sifa kubwa au wana sifa kubwa nyingi sana, lakini siku ya leo nakwenda kukufahamisha sifa tatu katika Nijuze ambazo unaweza kumwelezea au tunaweza kumfahamu mbuni. Sifa ya tatu ya ndege mbuni ni kwamba ana teke lenye hatari kubwa au lenye kasi kubwa anapokuwa analitumia asasa kwa maadui zake. Kivipi? Ndege mbuni ana teke kali ambalo inasemekana linaweza likamuua binadamu. Teke moja la mbuni linaweza kumuua binadamu, lakini pia teke hilo hilo moja la mbuni linaweza kumuua hata mnyama simba. Kwa hiyo huu ni uhatari wa teke la ndege mbuni. Sifa ya pili ya mbuni, mbuni ni moja kati ya ndege ambao wanasemekana kuwa na mayai mazito sana na yai kubwa pia. Yai moja la mbuni linakadiriwa kuwa na uzito wa dazani mbili za mayai ya kuku. Kwa hiyo utaona ni namna gani yai la mbuni linakuwa ni kubwa tofauti na mayai ya ndege wengine. Lakini sifa kubwa ya ndege mbuni ambayo unaweza kuwa uifahamu ni kwamba jicho la mbuni ni kubwa kuliko ubongo wake. Tumezoea kuwa ubongo unakuwa mkubwa kuliko macho kwa binadamu, kwa wanyama, kwa wadudu, lakini kwa ndege mbuni ni tofauti kwamba jicho lake ni kubwa kuliko ubongo wake. Sifa nyingine kubwa ya ndege mbuni ni kwamba endapo anakuwa anataga au sehemu alipo mbuni ikitokea moto, mbuni ana uwezo wa kutoka na kwenda katika maji na kubeba zaidi ya lita 20 kutumia mabawa yake na kwenda kuuzima moto ule na ukaweza kuzimika. Hiyo ni sifa mojawapo ya mbuni ambayo ulikuwa ifahamu. Hii ni Nijuze, nyuma ya kamera alikuwepo Menik Thomas. Jina langu ni Joshua Michael. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike UoI TV. Asanteni.